Na mtazamaji wa Global TV, tuko na Mheshimiwa Husna Mwilima ambaye ni mbunge wa Kigoma Kusini kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa mzee wetu marehemu Idi Simba. Mheshimiwa, pole kwa msiba.
Asante sana.
Pole sana na hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Nashukuru sana.
Mheshimiwa Idi Simba ni mzee ambaye kwa kweli hatasahaulika kutokana na mchango wake mkubwa kwenye taifa hili la Tanzania. Wewe kama mwanasiasa na mbunge, ama niseme kiongozi, maana wewe ni kiongozi tayari, unajifunza nini kutoka kwake?
Kwanza mimi niseme niungane na mke wake, watoto wake, wajukuu, lakini binafsi mimi pia Mzee Idi Simba ni babangu mkubwa. Kwa hiyo hapa nipo kama mwakilishi wa Kigoma, lakini niko kama nyumbani kwa maana nimefiwa na baba yangu mkubwa. Lakini binafsi mimi niseme sote tunafahamu kwamba Mzee Idi Simba alikuwa kwenye siasa, amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Ilala, lakini pia amekuwa waziri kwenye serikali ile ya awamu ya tatu kipindi cha Mzee Mkapa. Lakini pia Mzee Idi Simba amekuwa mwenyekiti wa wazazi, jumuiya ya wazazi taifa. Ninachojifunza kwanza ni mzee ambaye anajiamini kwa kile anachokisimamia, na ni mzee ambaye alikuwa huwezi kumuyumbisha. Yaani akijua kwamba hichi ninachokisema niko sahihi au hichi ninachokifanya ndio sahihi, anasimama na msimamo wake. Lakini ni wazee wetu ambao wamekuwepo kwenye siasa, lakini pia wamekuwa wanajishughulisha na mambo yao ya biashara, na ni wazee ambao wamekuwa na heshima yao katika taifa hili. Kwa hiyo tumempoteza mtu mwenye hekima ambaye ilikuwa unaweza ukaja nyumbani kwake akakupa mawazo mbalimbali ya kisiasa, namna ya kuishi na jamii, namna ya kuishi kwenye siasa, namna ya kufanya biashara na kadhalika. Kwa kweli kama Watanzania na kama mbunge ninayetoka mkoa wa Kigoma na mzee ni mwenyeji wa Kigoma, tumeondokewa sana, tumeondokewa sana.
Pole sana. Tukiachana na hilo, wewe ni kiongozi ambaye umekuwa na mchango mkubwa sana hata kimawazo zaidi bungeni, kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndiyo.
Na siku za karibuni ulitia gumzo labda, ama niseme ulifanya gumzo kutokana na kauli ama hoja ambayo ulikuwa ukiitoa bungeni kwa ajili ya kukosoa yani wahudumu ama mahost wa shirika la ndege la Tanzania Air Tanzania kwamba hawana mvuto. Sijajua ili wazo ilikuwaje kwaje mpaka ikafikia toka. Maana kabla ya kutoa hoja ni lazima kwamba kuna kitu kimetokea, umechambua na nini, hivi ilikuwaje kwaje?
Kwanza unanichokoza.
Hapana.
Maana tuko msibani hapa.
Hapana, sababu sijasikia umezungumza popote.
Nimezungumza. Yaani unajua kazi ya mbunge ni kuishauri serikali. Na kazi ya bunge ni kuishauri serikali. Na mbunge yote anapokuwa bungeni, uwe ni wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya chama tawala, uwe ni upinzani, kazi yetu ni kuishauri serikali. Na lile nililolizungumza si kwamba halikuwa na ukweli, lilikuwa na ukweli. Maana unaposema jambo ni lile ulipoliona. Tumekuwa tunasafiri, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana na nyinyi wote mmeona. Yaani amefanya miracle kwamba kwa kipindi cha miaka 4 katika utekelezaji wake wa ilani ameweza kufufua shirika la ndege la Air Tanzania. Watanzania tulioko ndani ya nchi, walioko nje ya nchi, wote wanaliona hilo na wanalitambua, na tunazidi kusema big up sana Mheshimiwa Rais. Lakini tunasafiri na ndege, tunaona wahudumu wetu, tukaona kwamba ukiangalia mambo mazuri, lakini humu ndani kidogo kuna kama boresho fulani fulani kanatakiwa kufanyika. Na ninadhani nimeona, nimesafiri safiri tena hivi karibuni na baadhi ya wabunge wamenitonya, Husna, ile kauli yako tunaona sasa hivi mambo yameboreka boreka. Nadhani wameboresha, tuliachie tu hivyo. Nadhani wameboresha.
Lakini tunaona kuna baadhi ya mashirika ya ndege hata ya nje, wapo ambao wanakuwa ni wahudumu wa ndege lakini wana umri mkubwa, lakini tu wanaendelea kujiweka vizuri. Lakini ile hoja yako wengi walitafsiri pengine unataka tu wewe wa binti mabinti pengine.
Kwanza nashukuru. Kwa mfano Mimi nilikuwa nje kwenye mkutano Malaysia, nimeingia na Qatar Airways jana. Hilo unalolisema tunaliona. Ukienda kwenye KLM wako wenye umri mkubwa, ukienda kwenye Emirates wako wenye umri mkubwa, hata Qatar Airways nimeona wako wenye umri mkubwa, lakini wawe na umri mkubwa wanaoendana na vigezo. Sio kama umeelewa vizuri.
Yaani vigezo gani?
Yaani unakuta
Wawe na mahipsi, wawe na nywele ndefu ama?
sio mahipsi, according to kwa mujibu wa vigezo vile vya wahudumu wa ndani ya ndege ambavyo vipo, na nadhani mkurugenzi Matindi alijaribu kuvielezea, aliviweka wazi. Ni hivyo tu.
Ingawa yeye alisema sisi tunaangalia akili na uwezo wa mtu kuchapa kazi.
Sasa
Au sasa
jamani, msinichonganishi na Matindi, eh? Najua Matindi rafiki yangu. Mimi nadhani kwa sasa nimeona, nimesafiri, nimeona vigezo vipo vinaangaliwa sana, na sisi ni binadamu, unaweza tu ukapaniki kwamba sasa hii kauli labda itatuonyesha kwamba sisi hatujaangalia kabisa, pengine labda wakawa ni wawili, ni watatu au ni wanne, lakini wameboresha. Unaona hata shirika la Air Tanzania huko zamani tulikuwa na hawa kina Miriam Azizi, sijui kama unamsikia Miriam Azizi, mume wake alikuwa ni captain wa ndege, Captain Azizi. Lakini tulikuwa na kina nadhani ni Juliet Mliga kama sikosei, tulikuwa na kina kama sikosei kina Jacqueline Mwasasu. Kulikuwa kuna watu ambao ni unawaona, sisi tulikuwa wasichana wadogo, unaingia kwenye ndege unawaona ni wakubwa, lakini unawaona wana mazingira yote yale ya vigezo vya ndani ya ndege. It doesn't matter about umri, kwa sababu mtu anaajiriwa akiwa katika umri, miaka inaenda, bado ule umri unakuwepo, unamruhusu yeye kufanya kazi ndani ya ndege. Kwa hata kama umri umekwenda, ameshazaa na watoto, lakini you look at her unasema wow, anaelewa anachokifanya ndani ya ndege. Kwa hiyo ilikuwa tu ni ushauri, na nadhani serikali walipokea ushauri na wanaendelea kuufanyia kazi.
Okay, asante. Mwisho unawaambia nini Watanzania kuhusiana na maendeleo ambayo umejipanga kuyafanya zaidi mwaka huu 2020 tukielekea mwaka huu wa uchaguzi mkuu?
Nashukuru sana. Kwanza mimi nishukuru Global TV kwa sababu nimeona hata katika clip zangu mbalimbali Global TV pia mmekuwa mkiniweka katika nani yenu. Kwa hiyo nawashukuru sana, na nadhani tutaendelea kufanya kazi pamoja kwa sababu najua wakati wa bunge mnakuwepo pia Dodoma. Lakini mimi niseme niwaombe tu wa Tanzania kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Amefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia hata barabara hii ya kwenda airport, ile flying over iko pale, unaona kabisa sasa hivi foleni hakuna. Ukiangalia roundabout ya pale Ubungo, ujenzi unaoendelea, unaona kabisa sasa hivi hata ukisafiri foleni imepungua. Lakini tuna mradi huu mkubwa wa standard gauge, tuna mradi mkubwa ule wa kuzalisha umeme kutoka kwenye hifadhi ya Mikumi. Lakini mimi binafsi kwenye jimbo nimefanya sana. Nimeingia jimboni hakuna umeme. Leo tunavyoongea baadhi ya vijiji umeme unawaka. Nimeingia jimboni miradi mikubwa ya maji ilikuwa imesimama, fedha hazipelekwi. Leo miradi yote imekamilika. Nimeingia jimboni kuna wananchi walikuwa zaidi ya kata 30, vijiji 34 hawawezi kusafiri na usafiri wowote zaidi ya boti na meli. Lakini leo serikali imekuwa inatupa pesa, barabara zinapitika, madaraja yamejengwa. Binafsi nimetekeleza kwa kiwango kikubwa, na nina imani nikiwa kama mama ambaye niliaminiwa ndani ya jimbo niliposimama katika competition ya wanaume na vyama vingine vya upinzani, wananchi wakaniamini. Naomba wananchi waendelee kuniamini na watambue kwamba hiyo utekelezaji niliotekeleza kwa asilimia 70, 75 wanipe tena ili niweze kumalizia na nifanye zaidi ya asilimia 100.
Okay, asante. Mtazamaji wa Global TV, kwa leo hatuna mengi, tunaishia hapa, lakini endelea kufuatilia Global TV kwa updates zaidi, lakini kwa exclusive za kutosha. Na kama nilivyokuambia, hata katika interviews nyingi ambazo zinapita za hapa na pale kwamba mwaka huu tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha tunakuhabarisha kwa upana zaidi, iwe exclusive interviews za mastaa mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, hadithi nzuri za Shigongo, kila kitu nazo pia unaweza kuzipata katika application yetu ya Global Publishers app, ambapo unachukua simu yako kisha unaenda kwenye program ya Play Store na App Store, then una download application ya Global Publishers ambayo hii itakurahisisha wewe kupata kila ambacho kinajili ndani ya Global Family, ama niseme kwa Kila kitu ambacho kinatuhusu Global, iwe magazeti, iwe kwenye social networks, Global TV mpaka Global Radio. Asante.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.